MCL Digital.
Februari 7 mwaka 2008 ni siku ambayo macho ya Watanzania wengi yalielekea jijini Dodoma kufuatilia kwa karibu sakata la Richmond ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni miaka 12 sasa imepita tangu aliyekuwa waziri mkuu wa mwaka 2008 Edward Lowassa kuachia ngazi. Je, unaikumbuka siku hiyo? Sikiliza alichosema kabla ya kujiuzulu.
Mimi nadhani the wish which I'm going to grant ni waziri mkuu. Nadhani tatizo ni waziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima au tumwajibishe.
Baada ya maneno hayo, Lowassa akamweleza spika kuwa tayari ameshamwandikia barua rais na kumwomba kujiuzulu.
Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Kauli yake ikapokelewa hivi na wabunge. Kabla ya Lowassa kujiuzulu, kamati maalum iliyokuwa ikisimamiwa na waziri wa habari, utamaduni na michezo wa sasa, Dr. Harrison Mwakyembe, ilisoma taarifa yake na kuliachia bunge lifanye maamuzi. Marehemu Samuel Sitta alikuwa spika wa bunge kipindi hicho. Kwa sehemu hivi ndivyo tukio la kujiuzulu kwa Lowassa lilivyokuwa. Baadhi ya magazeti yaliandika kuhusu sakata hilo la Richmond.
Subscribe MCL Digital.